Simba inabidi wawe makini kwa sababu kwao ukiachana na kucheza na Dynamo kama mechi ya kirafiki, Simba inabidi watunze silaha. Ukiangalia katika hatua ya mwanzo ambao Simba wataenda kukutana kati ya mshindi wa Dynamo na ile timu ya Shelisheli, Simba anaweza kukutana na mmoja wapo. Kwa hiyo kwa watu sisi wa
Yes, of course. Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya DOLLARS TV pamoja na Sanga TV. Karibu sana tuweze kukuangazia mengi ya kimichezo na tupo na mchambuzi wa masuala ya soka. Tunataka tuzungumze mengi ya kimichezo ili kuweza kukuarifu lakini pia kukujuza yale ambayo hujui. Na tuanzie na hapa. Wengi wangependa kukujua unaitwa nani, lakini pia unahusika na uchambuzi wa masuala yapi ya soka.
Okay, kwa majina anaitwa Nicolas Placidi Ngiliule. Mimi najihusisha na uchambuzi wa mpira wa miguu pamoja na michezo miwili, mpira wa miguu pamoja na ngumi.
Miguu pamoja na ngumi.
Yeah.
Tuanzie na hii Simba, siku ya Simba Day wataenda kucheza na timu ya Power Dynamos. Unaona ni timu sahihi ya Simba kuweza kujipima kuelekea katika msimu mpya mwaka 2023-24?
Of course naweza kusema ni timu sahihi kwa sababu kwenye matamasha haya ya Simba Day kiujumla kazi yao kubwa ni kutambulisha wachezaji wapya. Ni mashabiki, ni fursa ya mashabiki kwenda kuona wachezaji wao wapya. Sio game ambayo inahitaji sana matokeo, ni game ambayo inahitaji sana mashabiki na shughuli kiujumla. Inakopo ni kama ni mtoko fulani. Kwa hiyo ni swala zima ambalo hamna kukamiana, kwa sababu kitu cha kwanza ni kwa mashabiki kuona wachezaji wao wapya, kuangalia usajili ambao umefanyika, kupima performance mmoja mmoja ya mchezaji mmoja mmoja ndani ya uwanja. Kwa hiyo kwangu mimi ni timu sahihi ukizingatia Power Dynamo ni mabingwa wa Zambia msimu uliopita. Simba wanashika nafasi ya pili ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita. Kwa hiyo kwa Simba kile ni kipimo sahihi kutokana na shughuli yenyewe ni ya tamasha, sio kwamba matokeo ya pointi tatu ambayo yanahitajika.
Kwa Simba kumleta Power Dynamos kunako tamasha la Simba Day, unaona ni kitu sahihi kuona kwenye hii michuano?
Oh, of course narudi pale pale, ni kitu sahihi, lakini Simba inabidi wawe makini kwa sababu kwao ukiachana na kucheza na Dynamo kama mechi ya kirafiki, Simba inabidi watunze silaha. Ukiangalia katika hatua ya mwanzo ambao Simba wataenda kukutana kati ya mshindi wa Dynamo na ile timu ya Shelisheli, Simba anaweza kukutana na mmoja wapo. Kwa hiyo kwa watu sisi wa mpira tunaweza tukampa nafasi kubwa Power Dynamo kuvuka katika hatua ile ambako kama akivuka anakutana na Simba. Kwa hiyo Simba asijiachie sana, ni mechi ambayo inabidi acheze kwa akili kubwa kujua kwamba huyu mpinzani katika raundi inayofuata anaweza akakutana naye.
Usajili wa Simba umefanyika, tunaona sasa hivi ni takriban wameweza kufunga usajili. Kikosi cha Simba kuna maingizo mapya, lakini pia kuna wengine wameweza kutoka. Tuchambulie kikosi ambacho kimeweza kuingia, lakini pia kikosi kwa ujumla cha Simba katika msimu wa mwaka 2022-23, ingizo jipya, lakini pia unaona wapi ambako Simba wanaenda kufanya vizuri na sehemu gani ambako kutokana na hichi kikosi ambacho kimeweza kusajiliwa kunaona kuna sehemu ambako maybe bado kuna hitaji kuweza kuongeza umakini.
Swali zuri. Kwanza kabisa niipongeze kamati ya usajili ya Simba. Kamati ya usajili ya Simba imefanya usajili kutokana na mapengo ambayo yameonekana msimu uliopita. Simba imeongeza wachezaji wapya nadhani zaidi ya 10. Tumeona wachezaji wa ndani pamoja na wageni wakiingizwa, lakini kwa kukitathmini au kukichambua kikosi cha Simba cha msimu uliopita na msimu huu, naona ni wachezaji wawili tu ndio pekee ambao wanaweza kaingia moja kwa moja katika first 11 ya Simba. Namuona golikipa Mbrazili Jefferson Luiz pamoja na beki ambaye ametoka Kameruni Che Malone. Katika mfumo wa Robertinho ambao wanatumia msimu uliopita, Robertinho alikuwa anatumia mfumo wa 4-2-3-1. I mean nyuma alikuwa anakaa Shomari Kapombe, Shabalala, Inonga Onyango, viungo wawili wa Kabaji alikuwa anakaa Mzamiru pamoja na Kanuti, watu watatu juu ambao walikuwa wanacheza kama viungo washambuliaji alikuwa anakaa Clatous Chota Chama, anakaa Ntibanzokiza, anakaa Kibu Denis, anakaa pamoja mbele Jean Othos Baleke. Katika mfumo wa 4-2-3-1 watu wote wa mbele ambao walikuwa wanacheza walimpa kile kitu ambacho Robertinho alikuwa anakihitaji. Tazama namba za Chama msimu uliopita assist 14, tazama namba za Ntibanzokiza msimu uliopita goli 17 assist 12. Tazama Kibu Denis, mfumo wa Robertinho ni mfumo ambao anapenda kupress kuanzia juu, yani timu pinzani hairuhusu ianzishe mashambulizi wakiwa kwao, anawabana timu pinzani wao wanapiga counter attack. Kwa hiyo katika ule mfumo ambao wa kukabia juu, mtu namba moja ambaye yupo anamuofa kocha Robertinho alikuwa ni Kibu Denis. Tazama goli ambalo wanafungwa Yanga. Yanga katika mechi ambao wanafungwa 2-0 na Simba, Simba ilianza kufanya pressing juu, Kibu Denis anachukua mpira anaenda kufunga. Rudi tena katika uwanja wa Mohamed wa tano, Simba na Raja Casablanca. Raja Casablanca anamfunga Simba goli 3-1. Angalia goli alilofunga Jean Othos Baleke, ni pressing ambayo imefanyika juu, wanakamata mpira, Mtiba anampa pasi Baleke, Baleke anafunga goli. Kwa hiyo kwa kuchambua hivyo, hawa watu wote watatu wanne juu pamoja na Jean Othos Baleke ni zaidi shairi wanaenda kuendelea msimu unaokuja, msimu huu katika kikosi cha Simba. Na watazama viungo huyu wa kabaji, kiungo Punda Mzamiru Yassin na Mongea Kanuti, the same walimpa mwalimu kile kitu ambacho anakihitaji. Wao kwa pamoja walikuwa wanatumika katika, mmoja anapanda juu anaenda kusaidia kupress katika wale watatu juu ambako ni Mzamiru Yassin, Kanuti kazi yake ilikuwa kushuka chini. Sioni kama Robertinho atabadilisha tena hapo watu. Nafasi ya nyuma namuona Shabalala akiendelea kucheza, namuona Shomari Kapombe akiendelea kucheza, namuona Inonga akiendelea kucheza. Onyango peke yake ndo anaweza kaachwa, ambaye ameachwa ameondoka I mean. Coach Maloni anaingia moja kwa moja pamoja na Jefferson Luis ambaye anaweza kaingia moja kwa moja. Sio rahisi golikipa namba 3 Ali Salim kuendelea kucheza kikosi cha Simba kwa sababu golikipa huyu Brazil amesajiliwa. Kwa hiyo
Hapo hapo kwa golikipa, kuna taarifa ambazo mchana huu zinasambaa kwamba golikipa tayari kule ameshaumia mazoezini. Sasa unamuingizaje mazoezini? Japokuwa sio taarifa rasmi, lakini za ndani kabisa zinaeleza kwamba tayari amekwisha kuumia.
Of course taarifa hizo zipo, lakini sio changamoto kubwa sana kwa Simba kwa sababu mimi naamini mchezaji yote ambaye anavaa jezi ya Simba ni mwanajeshi ambaye muda wote na saa yote inapotokea vita inabidi akapambane. Kwa hiyo Ali Salim inabidi awe ready, ukizingatia kwamba kuna errors kidogo alizionyesha msimu uliopita katika michuano mikubwa, lakini tumeona performance yake, alijitahidi kucheza. Tumeona katika uwanja wa Mohamed wa tano dhidi ya Wydad alifungwa kweli goli la kizembe, lakini tunaona michomo mingi ya hatari aliitoa. Kwa hiyo sio kipindi cha sasa hivi cha Simba kuanza tena kuingia kwenye kuumiza kichwa. Inabidi watulie, wamwangalie golikipa wao Jefferson Luis katika matibabu na uangalizi mzuri, huku kama ikitokea hadi ligi inaanza Jefferson Luis hajapona, basi hizi mechi za mwanzoni za ligi bila shaka Ali Salim atakaa golini.
Wewe kama mchambuzi, huu usajili wa golikipa, kuna wanasimba ambao wameweza kukubali, lakini pia kuna wanasimba ambao wameweza kukataa kwamba huwezi ukamchukua golikipa ambaye anatoka katika daraja la chini, mbali ya kwamba Brazil na Tanzania ni vitu viwili tofauti kwenye maendeleo ya soka. Wewe kama mchambuzi unaona huyu golikipa Mbrazili akija pale kunako kikosi cha Simba ataweza kufanya makubwa ambayo Aishi Salum Manula alikuwa akiyafanya, kwa sababu tukiangalia anakuja kushika mikoba ya Aishi Salum Manula.
Of course hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba anaweza akaja kuifiti mikoba ya Aishi Manula au kuifiti nafasi ya Aishi Manula, kwa sababu Jefferson Luis naamini hakuna ambaye amemwona katika mechi. Aidha labda tumemwona katika clip YouTube, lakini katika mechi zake za moja kwa moja hakuna aliyemwona. Lakini kitu ambacho nakiamini mimi kama mimi katika modern football au katika timu ambayo imekamilika, of course golikipa ni mtu muhimu sana ndani ya timu, lakini magolikipa wa sasa hivi wa kisasa wanatumika sana katika kuanzisha mashambulizi, na nadhani tumeona hata barani Ulaya Man U wamemchukua Onana. Sio kama Onana alikuwa na kiwango kikubwa sana cha kumzidi De Gea, lakini magolikipa sasa hivi wanasifiwa sana kwa kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo kabla tujamuongelea, tumpe nafasi kwanza, tumpe nafasi katika mechi moja, mbili, tatu hadi nne hadi tano. Baada ya hapo ndo tunaweza tukaja tukatoa komenti zetu. Hadi sasa hivi hatujaona uwezo wake uko wapi katika kudaka na kuanzisha mashambulizi. Watu wote sisi tunaongea kutokana na mfano tu wa ligi aliyotokea, kwa sababu ni mgeni, kwa sababu hatujawahi kumuona katika mechi yote kubwa, lakini kiuhalisia hatuwezi tukamcomment mtu kabla tujamuona. Tunahitaji tumpe nafasi Jefferson Luis. Naamini kabisa kama akipata nafasi, akiaminika na akiondolewa hizi maneno maneno, pressure akipunguziwa, naamini atafanya kitu na atakaa golini na ataisaidia Simba.
Tukisalia hapo hapo kwenye kikosi cha Simba, wanasema mtoto wa nyumbani amerudi, lakini mtoto wa nyumbani amerudi, inaonekana saizi mwili kalizika, ni kitambi kule nini. Wewe unaona ni atakuja kuperform katika kiwango kile ambacho wana Msimbazi walikuwa wamekiona kwa Luis Jose Miquissone?
E bwana, Luis Jose Miquissone kipenzi cha mashabiki wa Simba. Nadhani katika usajili ambao umefurahiwa sana na mashabiki wa Simba katika usajili uliofanyika msimu huu, basi ni kijana Konde Boy Luis Jose Miquissone. Of course Luis Jose Miquissone no doubt Ni mchezaji ambaye anajua na ana kitu. Tumeona vitu alivyovifanya tokea yuko Simba, kacheza Simba msimu, alisajiliwa Januari msimu wa 2019-20, akaja akacheza msimu unaofuata akafanya vizuri klabu bingwa, ndio Simba ikamuuza National Real. Ni mchezaji ambaye mzuri na ni mchezaji ambaye anakuofa kila kitu. Luis Jose Miquissone anafunga, Luis Jose Miquissone ana assist, Luis Jose Miquissone anajua kukaba. Luis Jose Miquissone ni mchezaji wa mechi kubwa. Katika mchezaji Tanzania hii ambaye anaweza kuzicheza mechi kubwa, basi namuongelea bwana mdogo Luis Jose Miquissone. Na kitu cha mwisho ambacho kinamuofa Luis Jose Miquissone ni mchezaji ambaye hachagui kiwanja. Luis umpeleke Mkwakwani anacheza, umpeleke CCM Kirumba Mwanza anacheza, umpeleke uwanja wa Ndanda anacheza, umpeleke uwanja wa Namungo anacheza. Ni mchezaji ambaye anakuofa kila kitu. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kabisa katika huu usajili uliofanyika, ukiachana na Jefferson Luiz pamoja na Chimaloni ambao nimewainisha wataingia moja kwa moja katika kikosi cha Simba, basi mchezaji mwingine ambaye kama Robertinho ataamua kumtumia vizuri na kumpa nafasi anaweza akaingia direct katika kikosi cha Simba, basi namuongelea Luis Jose Miquissone, miongoni mwa talenti bora sana ambao Msumbiji wamejaliwa.
Kikosi cha Simba kipo Uturuki kikiendelea kujiweka sawa na msimu mpya mwaka 2023-24. Wamecheza michezo mitatu, wameshinda mchezo mmoja, wametoa sare mchezo mmoja, lakini pia wamepoteza mchezo mmoja. Na leo jioni wana mchezo. Tuzungumzie hii michezo mitatu ambayo umekwisha kuona wamecheza, ni sehemu gani ambako unaona kuna, kwa sababu kuna klipu ndogo ambazo zilikuwa zikisambaa, lakini pia kuna sehemu gani ambako unaona Simba kuna maeneo ambayo wamefanyia maboresho, lakini pia unaona bado kuna sehemu ambako kunatakiwa waweze kufanyia maboresho pia?
Of course hadi sasa hivi Simba kacheza mechi tatu za kirafiki akiwa nchini Uturuki. Mechi ya kwanza amesuluhu 1-1, goli la kwanza anafunga Kibu Denis. Wale wapinzani nadhani walikopo ni kutoka ligi ya Azajabani sijui ewa exactly. Ewa wakatoka 1-1. Mechi ya pili Simba anashinda 2-0 kama kawaida, magoli wanafunga wa Tanzania, alifunga John Bocco pamoja na Kibu Denis, kitu kama hicho. Ewa mechi ya tatu usiku ule ule ambao walicheza mchana wakatoka wakashinda 2-0, usiku wakarudiana tena wakafungwa goli 1. Lakini issue sio katika mechi za kirafiki. Mada kubwa ambayo inaendelea katika mitandao ya kijamii ni kwa nini wachezaji wa kigeni katika hizo mechi tatu hawajafunga. Tumetazama mechi zote tatu, waliohusika katika magoli ni Watanzania. Ndio mada ambazo zinaendelea. Kwangu mimi sio muumini sana mimi wa mechi za kirafiki. Tumeona hata huko Ulaya tunashangaa leo Man U kafungwa na timu ambayo haieleweki. Tuliona juzi kati PSG alifungwa 3-2 na timu inaitwa Atokumini sijui ya Japani. Mimi sio muumini sana hizi mechi za kirafiki. Mimi huwaga ni muumini wa mechi za mashindano, mechi yote ambayo ya mashindano, kwa sababu naamini mwalimu kwenye mechi ya mashindano anaweka ile timu katika tunaita cream. Unajua kwenye timu kuna wale cream 11. Katika mechi yote ya mashindano mwalimu lazima aweke cream ya wale watu 11. Lakini katika hizi mechi za kirafiki huwaga zinasaidia kwenye timu kuzoeana, kutengeneza muunganiko, mwalimu kuangalia nitumie mfumo huu, nitumie mfumo huko. Katika mechi walimu huwaga wanachezaga mechi za kirafiki, walimu huwaga wanachezaga kamari kwenye kubahatisha. Je, mfumo upi utanifaa? Je, mchezaji huyu nikimtumia sehemu hii atanifaa? Je, mchezaji huyu nikimtumia eneo hili atanifaa? Ndio maana tumeona mechi ya kwanza golini alikali Salimu. Nakumbuka katika mechi alidaka mkwaju wa penati. Tumeona rotation kubwa ambayo inafanyika. Tumetazama mechi ambayo Simba alishinda 2-0. Kikosi ambacho kilicheza mchana na kikosi ambacho kilicheza usiku ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hizi ni mechi ambazo mwalimu anakuwa katika harakati za kubaini, kutafuta kikosi cha kwanza na kuangalia ni mfumo upi mzuri ambao atautumia kuelekea katika mechi za mashindano. Na ukizingatia msimu huu Simba na mashindano mengi, ana ligi kuu Tanzania bara, ana FA Azam Confederation, ana Super Cup pamoja na klabu bingwa Afrika. Mapinduzi Januari.
Tushazoea kuona mashabiki wanasema vikosi vya timu zao vinakuwa vipana. Kwa kikosi cha Simba usajili ambao umeweza kufanyika, unaona ni kikosi kipana au bado kikosi ambacho kitakuwa na sio kipana?
Of course Simba sijui nitumie msemo gani, Simba wamejidai. Ukiangalia watu ambao walikuwa wanatumia Simba msimu uliopita, John Bocco kwenye ligi goli 10, Moses Phiri kwenye ligi goli 10, Jean Othos Baleke kwenye ligi goli 8, na muongelea Ntibanzokiza kwenye ligi goli 17. Angalia namba za watu, lakini Simba amekuja kumuingiza MVP wa ligi ya Rwanda Onana, Simba amekuja kumuingiza Obiani Kramo, Simba amekuja kumuingiza Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo kwa lugha ya kijiweni tunasema Simba wameleta kibri.
Wameonyesha umwambao katika eneo la kushambulia. Tazama namba za watu, tazama na ingizo jipya la watu ambao wameingiza. Kwa kusaidia tu katika timu ambayo inaanza Simba, ambako nimekwambia Jefferson Luiz ndio ataanza pamoja na Chimaloni. Simba benchi lao lina Luis Jose Miquissone, lina Onana, lina Chemalo, lina huyu Obiani Kramo, lina Fabrice Luamba Ngoma, lina Moses Phiri, lina Shabani Idi Chilunda. Watu sita ambao ukiangalia profaili za watu sita, ukiachana na Chilunda ambaye ana miezi 6 hajacheza mashindano yote makubwa ambayo yanajulikana, au watu wote watano wana hadhi ya kuingia first 11 ya Simba. Kwa hiyo Simba msimu huu nahisi ni zaidi ya kikosi kipana. Mwalimu atakuwa tuna kazi kubwa jinsi gani kuwa manage wachezaji. Unajua unapokuwa na mastaa wengi hakuna kazi kubwa kama kuwaongoza. Tutaangalia Robertinho atakuwa anafanya rotation aina gani katika timu kuhakikisha kila mchezaji anapata nafasi na anakuwa hana huzuni ya kukaa benchi.
Kwa katika msimu mpya Simba watakuwa na kikosi kipana ambacho kitaenda kukidhi katika mashindano yote.
Of course kwangu mimi Simba wana kikosi kipana cha kwenda kukizi mahitaji yote. Tazama nimekutajia first 11 ya Simba, tazama watu ambao nimekutajia watakuwa wanakaa benchi ndani ya Simba. Kwa hiyo kikubwa ndani ya Simba ni kuomba tu injuries zisitokee, kwa sababu mfano wa injury ambazo zimewatesa Simba msimu uliopita ni Aishi Manula, golikipa namba 1 kuumwa nyonga. Kama Simba hawatosumbuliwa na injuries za aina yoyote, basi Simba wanaweza wakacheza hata mechi mbili kwa wakati mmoja. Wanaweza wakacheza mechi na timu hii muda huu, wanaweza wakacheza mechi na timu hii nyingine muda huu. Wana kikosi kipana ambacho kama hawatakuwa na injury, basi ni kikosi ambacho kitawafanya Simba watembee kifua mbele katika michuano yote.
Tuje kwenye hili, sio taarifa rasmi, lakini pia ni skendo ambazo wanasema ni hujuma ambazo zinaenda kuharibu Simba Day. Wanasema CEO ambaye alikuwa akihudumu katika msimu uliopita Barbara Gonzalez anaenda mtaa wa pili kule. Wewe hili unalizungumziaje?
Of course kwenye masuala mpira tetesi ni kitu kipo, yani kwenye issue zinazohusu mpira, katika kitu ambacho huwezi kukimbia wala kukikwepa ni tetesi. Tetesi zipo, lakini katika official page zote za Yanga hazijaonesha kama Barbara ni mtu ambaye anaenda Yanga. Tukiangalia katika Twitter ya Yanga, tukiangalia katika Instagram ya Yanga, tukiangalia katika peji za Facebook za Yanga, tukiangalia katika peji zote zinazohusika na masuala ya michezo ya Yanga, haijaonesha kabisa kama Barbara Gonzalez anaweza kaenda Yanga. Lakini kwenye mpira kila kitu kipo, kwa sababu kama CEO wa zamani wa Simba nani yule alienda Yanga, CEO wa Simba yule Ehe, Senzo. Kama Senzo aliweza kutoka Simba na kwenda Yanga, basi vitu vipo, ni swala la agreement katika pande zote mbili. Kama Barbara na Yanga wakikaa chini wakikubaliana vitu ambavyo wanavihitaji, Barbara akipatiwa, kila kitu kinaweza kikaenda sawa. Lakini hizo baki ni tetesi, kwa sababu hakuna ushahidi wa aina yoyote ambao unaonesha Barbara anaenda Yanga. Of course vipo vinawezekana kama ikitokea ataenda, lakini hadi hivi tunavyoongea mimi na wewe hakuna official taarifa kamili ambayo inasema Barbara anaenda Yanga.
Tumalizane na hayo ya Simba, twende kule mtaa wa pili. Jana wameweza kutambulisha mchezaji ambaye wanasema ni kipisi cha kipanda ambacho kilikuwa kinamisi kule kunako kikosi cha Yanga. Namzungumzia mchezaji ambaye anakuja kuchukua mikoba ya Fiston Kalala Mayele. Najua umepitia takwimu zake, lakini pia umeweza kumwangalia ameweza kufanya nini katika baadhi ya michezo ambayo amekwisha kucheza. Tunamzungumziaje huyu?
Of course, kwanza kabisa kabla sijamwongelea huyo mchezaji niongelee Yanga kiujumla. Yanga wanapitia kipindi kigumu sana cha kumtafuta mbadala Fiston Kalala Mayele. Tumeangalia tokea msimu umeanza kumekuwa kuna tetesi nyingi sana. Tetesi ya kwanza alikuwa anaongelewa huyu mchezaji ambaye alikopo anacheza Al Hilal Makabi Lilepo. Ikaja tetesi ya wachezaji wengine wengi wakubwa akiwemo Fabrice Luamba Ngoma. Kumekuwa kuna tetesi nyingi za wachezaji ambao kwenda Yanga. Hii yote ni kutokana na Yanga kutokuwa tayari kwa kuishi bila Fiston Kalala Mayele. Jana kweli nimeona katika official page za Yanga wamemsajili striker kutoka Ghana. Ni mchezaji mzuri, lakini kwangu mimi sijamfuatilia kwa asilimia 90 au 100 kuona takwimu zake, lakini nikiongelea kiujumla kwa sasa hivi kwa Yanga walikuwa wanahitaji aina ya mchezaji ambaye ameshatuprove ubora wake. Mchezaji ambaye ametuprove ubora wake. Nikirudi katika wachezaji ambao waling'aa msimu uliopita katika klabu bingwa, namuongelea Makabi Lilepo ambako katika msimu uliopita katika klabu bingwa alifunga goli zaidi ya 5.
Kija tunamwongelea mchezaji kama Jean Othos Baleke, tunaongelea wachezaji kama kina Moses Phiri ambako msimu uliopita kuna kitu ambacho lilionyesha katika ligi. Kwa kwangu mimi Yanga of course anaweza akasaidia, kuna kitu akaongeza, lakini sio wakati sahihi wa Yanga wa kuchukua mchezaji ambaye hana profile na haja prove katika michuano yoyote mikubwa. Kwa hiyo Yanga wana kazi kubwa kumtafuta mchezaji ambaye atakuwa ni replacement nzuri ya Fiston Kalala Mayele.
Kwa hiyo unaona bado hawezi kuvivaa vyema viatu vya Fiston Kalala Mayele?
Of course ni bado.
Lakini takwimu zinaonyesha alikuwa top scorer katika ligi ya Nigeria kule msimu uliopita akifunga magoli 15.
Ah, no, alikuwa mchezaji wa pili kwa ufungaji, hakuwa top scorer.
Tuachane na hilo. Kwa kumalizia, tuiangalie kikosi kizima cha Yanga kiushindani. Simba amesajili, Yanga amesajili. Kipi unaona kikosi ambacho kinaenda kuwa na ushindani mkubwa kwenye soka la Tanzania lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania?
Okay, kwangu mimi ningependa niwape kipaumbele sana Yanga. Tunapoongelea Yanga inabidi tuwape heshima yao. Yanga ndo wana fainali ya shirikisho msimu uliopita, wanacheza na Club Africain, wanatoka 1-1 Taifa, wanaenda kufungwa, wanatoka 1-1 Taifa, wanatoka 2-1 Taifa, Yanga anaenda kushinda goli 1-0 ugenini. Ushanisoma kwa kanuni za kafu za shirikisho la soka la Afrika zinamfanya Club Africain ni kuwa mabingwa, lakini kikosi cha Yanga ukiangalia kipo bora kuanzia kocha wao Nasri Nabi, kuanzia na Yanga ambayo ilipita msimu uliopita. Yanga walikuwa na timu imara sana. Katika first 11 ya Yanga msimu uliopita nimeona ameuzwa Mayele, ameuzwa huyu alienda Azam FC, yani Kibangala, tumeona amemuuza Bernard Morrison, lakini Bernard Morrison sio kwamba alikuwa anaanza moja kwa moja katika kikosi cha Yanga cha msimu uliopita. Kwa hiyo kwa watu ambao walikuwa wanaanza kikosi cha Yanga cha msimu uliopita waliouzwa, namuongelea Fiston Kalala Mayele, namuongelea na Yannick Bangala, ambako kwenye namba za usajili Yannick Bangala tumeona ameletwa Jonas Gerard Mkude ambaye naamini kwa asilimia kubwa uwezo wake tunaujua, ni mchezaji mwandamizi ligi ya Tanzania naijua, kuna kitu ataenda kukifanya na naamini ataenda kuvivaa viatu vya Yannick Bangala. Kwangu mimi mlisi wa Mayele ndio imekuwa changamoto ndani ya Yanga, ila so far so good, Yanga bado ni kikosi kizuri, back four yao yote iko vizuri, katikati viungo wako vizuri, mbele washambuliaji kwa sababu Mayele kauzwa, Musonda naye yuko vizuri. Kwa hiyo nawapa nafasi kubwa sana Yanga kufanya vizuri msimu unaokuja kwa sababu kikosi chao akijavurugika sana, tofauti na Simba ambao imeingiza wachezaji wengi ambao kama wakipambana vizuri wanaweza kuingia katika first 11 ya Simba, tofauti na huko Yanga.